Majina naitwa George Odo Mbunda, ni diwani wa kata ya Lizaboni. Tunapoadhimisha miaka 48 ya chama chetu cha Mapinduzi, tuliona kama chama tupande miti kwenye shule mbili za shule ya sekondari Londoni pamoja na shule ya msingi Madizini. Leo tumeenda kupanda shule ya sekondari Londoni miti ya kivuli, ilikuwa miti 100, lakini miti ya matunda miti 150. Tulipanda miti ya matunda ya mapera, lakini tumepanda miti ya matunda ya papai pamoja na miti ya kivuli. Tunapoadhimisha sherehe hizi, tuliona tukapande miti kwenye shule zetu za msingi ili kuwe na kivuli, lakini baadaye tumepanda miti ya matunda ili ilete matunda kwa wanafunzi wetu. Yale matunda ya mapera yana faida kubwa pamoja na matunda mapapai. Wito wangu kwa wananchi wa kata ya Lizaboni, wapande miti ya matunda, lakini wapande na miti ya kivuli. Kutokana na jiografia, mabadiliko ya hali ya hewa duniani, tumeona tuhamasishe wananchi wetu wapande hii miti. Itatusaidia kwanza kwa kivuli, lakini itatusaidia kwa chakula.
Naitwa Godfrey Komba, mwenyekiti wa wazazi kata ya Lizaboni, wilaya Songea mjini. Leo ni siku ya Chama cha Mapinduzi kutimiza kutoka kizaliwa kina miaka 48, na tumeazimia kama kata ya Lizaboni kupanda miti shule ya sekondari London na shule ya msingi Madizini. Na lengo lenyewe kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye anatuhimiza tupande miti, lakini pia tutumie gesi asili, nishati safi, ili kuondoa hali ya hewa mbovu, hewa iwe safi. Lakini pia kwa kupanda miti ya matunda, watoto wetu wanapenda shule kwa sababu kuna matunda. Wito wangu kwa chama na serikali kwamba tuhimizane wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuenzi hali ya hewa bora, lakini pia tukatumia nishati safi ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Asante.
Kwa jina anaitwa Juma Saidi Mbungu, mwenyekiti wa kata ya Lizaboni wa Chama cha Mapinduzi. Leo tunasherehekea sikukuu yetu ya Chama cha Mapinduzi, miaka 48 ya kuzaliwa chama hiki. Chama hiki kimetoka mbali, toka kabla ya uhuru na mpaka baada ya uhuru. Ni chama kinachoongoza ndani ya nchi hii. Ni hiki. Hiki chama anawaambia wananchi kwamba ndio kinachofaa kuongoza nchi hii, hakuna vyama vingine zaidi ya hivi. Hao bado muda wao wa kuchukua nchi, kwa sababu ukiangalia toka tulipoachwa na wakoloni kulikuwa hakuna maendeleo ya elimu, hospitali, barabara, miji yenye kutanuka kwa miji. Leo hii tunashukuru sana, miji yetu imetanuka na miji yetu mizuri na inapendeza. Na shukurani nyingi sana nizipeleke kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge na madiwani wote wa manispaa, kwa sababu tulikuwa na adha katika shule zetu za sekondari na msingi kujitolea wananchi kwa matofali, lakini leo hii wananchi wote hawajitolei, tofali zipo zimeletwa na serikali na majengo yanaezekwa na serikali, wananchi adha ya kujitolea haipo. Naishukuru serikali hii mpaka hivi leo tuna hospitali zinahudumia wananchi, wazee wanahudumiwa. Kwa hiyo tuna matumaini mazuri kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama cha watu kipo na watu.
Lakini leo nimepata bahati pia ya kuungana na wana CCM wenzangu wa kata ya Lizaboni kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo Chama cha Mapinduzi kinazaliwa, ingawa tarehe rasmi ni kesho, lakini leo tunaadhimisha kwa sababu kesho kuna tukio kubwa la kitaifa la maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma. Piga makofi mengi sana kwa Rais Samia. Chama chetu cha Mapinduzi kimezaliwa miaka 48 iliyopita tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Lakini chama hiki chenye historia kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi hii kimefanya mambo mengi makubwa mpaka kutimiza leo miaka 48. Nchi yetu hii chini ya Chama cha Mapinduzi imepiga hatua kubwa sana, kuanzia kwenye miradi ya Wake, elimu, afya. Miaka 48 tuliofika leo, tuna kila sababu ya kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kufanya kazi kubwa. Ndugu zangu, sisi kama wana CCM tunao wajibu kwa chama hiki. Wako watu ambao walijitolea maisha yao, walijitolea nguvu zao, walijitolea uchumi wao kukijenga Chama cha Mapinduzi kifike hapa leo tunapopaona. Sisi kama wananchi tunaoishi sasa tunao wajibu wa kuhakikisha tunakilinda chama hiki ili wenzetu waje washerehekee miaka 90, 80 inayokuja ya uhai wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika malengo makuu kilipokuwa kinaanzishwa chama hiki, lengo kuu lilikuwa ni kuhakikisha tunaunda serikali bora itakayoongoza Tanganyika, Tanzania pamoja na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, jambo ambalo chama hiki miaka 48 tumeendelea kuisimamia kuhakikisha tunaendelea kutengeneza serikali zitakazoongoza Tanzania na Tanzania visiwani. Pia viongozi wasio waadilifu wanaopotosha Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Na mimi nataka niwaambie hao viongozi mnaosema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu, mnataka tuwatie mimba wake zenu? Ndio mjue kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kiko kazini. Kazi hiyo sisi umoja wa vijana tunaiweza na tutaifanya kweli kweli.
Kanyaga twende.
Maana sasa kile tunalolifanya mnasema mlioni. Sasa tunakoelekea tutawajaza mimba wake zenu, ndio mjue kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi. Piga makofi mengi sana kwa chama hiki. Kimejengwa na kimeasisiwa katika misingi ya umoja, mshikamano na uzalendo. Viongozi wanaozaliwa kutokana na Chama cha Mapinduzi ni waliopikwa katika misingi hiyo. Waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage na Nyerere pamoja na hayati Amani Abeid Karume walituhusia kwamba siasa nzuri ni ile ambayo ya ujamaa na kujitegemea. Lakini wako watu hapa wanapandikiza chuki, tufarakani. Tusikubali watu hao, ndugu zangu.
Amina.
Na mimi nawahakikishia serikali yetu iko vizuri, inafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais yuko imara na wasaidizi wake wote wako imara kuhakikisha chama hiki kinaendelea kulindwa. Ndugu zangu, nitoe pongezi. Katika mkutano mkuu uliofanyika Dodoma wiki moja iliyopita, Chama cha Mapinduzi kwa maazimio ya pamoja walimpitisha Mheshimiwa Rais Samia kuwa mgombea wa nafasi ya urais. Piga makofi mengi sana. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama? Na hapa wote sisi tumetokana na mama. Uongo ndugu zangu? Sasa leo na mnimaje kuwa mama, nitakuwa mwenda wazimu, si ndio? Mama ni mama, na tunaye mama Jemedari Samia anafanya kazi nzuri. Tutampa kura nyingi za kishindo 2025 hii.
Amina.
Lakini wajumbe wale nilichowapendea, waliamua kutupa zawadi wana Ruvuma.
Naam.
Waliamua kutupa furaha, faraja yetu wana Ruvuma, wakaamua kutuletea Dr. Emmanuel John Nchimbi kama mgombea mwenza. Nani kama Dr. Nchimbi? Hivi hapa mimi mwenzenu nikitembea huko mikoa mingine naheshimika sana.
Naam.
Huyu bwana ni mwenyekiti wa makamu wa rais, na mimi nasema yes, naam.
Naam.
Yes. Ndio mimi sasa, mnasemaje? Sasa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wanashinda kwa kishindo. Yaani kula mwa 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 lipu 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 na kula top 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 gamahere. Si ndio ndugu zangu? Najua kwenye hilo hamjawahi kuniangusha wana Lizaboni. Nimewaona hapo kwa upande wa wenye viti mmeupiga mwingi, yaani sio kwamba mmewashinda, mmewagaragaza. Yaani mmewagaragaza, nimewapenda bure. Nimewaona nakutanaga nao huko nje, kumbe mgozi chikwakwa, nawaambia nyinyi kazi mnao.
Lakini mkutano ule haukuishia pale, ulipitisha vifungu vidogo vya mabadiliko ya katiba, ikatupa dhamana mpaka makatibu tawi, wajumbe wa kamati za utekelezaji za matawi za jumuiya kuwa wajumbe watakaopiga kura ya ubunge na udiwani. Piga makofi mengi sana. Sasa chama kimerudi kwa wanachama. Nyinyi ndio mna dhamana ya kutupatia kiongozi. Sasa twendeni mkaitumie nafasi hii vizuri kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi na sio kwa manufaa ya mtu mmoja. Ndugu zangu, Lizaboni ni ya kwetu. Lizaboni ndiyo sisi maisha yetu. Tukipata viongozi wazuri tutaendelea kupata maendeleo. Tukifeli kwenye kuchagua tutalaumiana miaka 5 inayokuja. Vivyo hivyo kwenye ubunge, ndugu zangu, wapo wagombea wengi watakuja wakati ule ambao chama kimeruhusu mchakato uendelee. Watakuja wengi. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Kwa sasa tunao viongozi madarakani wanatufanyia kazi. Mimi nawaomba ndugu zangu, tuwe na subra, tuwaache wamalize. Baada ya hapo kipenga kikishalia, hata wewe unao uwezo wa kwenda kugombea, sio lazima yeye.